Yaani kuna tume iliundwa kuja kuangalia matatizo ya majumba. Majumba ni hatarishi, miundombinu ya umeme na majumba yenyewe kwa jumla, kwa sababu ukikaa ndani tunaanguka mapande yale, ni hatari kwa maisha ya watu. Na tuliahidiwa kwa baada ya matengenezo ya jumba la Madungu tutakuja kwetu. Hatuishi kwa amani kutokana na miundombinu majumba yashaanza kuwa machakavu.
Naomba huko juu tutiliwe milango, kwa sababu kunakuja watu wavuta unga, watu wana siku hizi kunaingia mitihani, wanakuja kuchukua watoto wadogo wadogo, wanakuja watoto wanaume wanachukua wari huko juu. Kwa hivyo twaomba tutiliwe milango juu, kulie hatua temu yoyote, wasiliweke sana, kwa sababu dunia inaharibika. Watoto wachukuliwa wadogo wakipelekwa huko juu, washaonekana watu. Kwa hivyo twaomba tufanyiwe mpango wote watakaojaliwa.
Matatizo yote yaliyokuwa hapa kama si adha iliyokuwa hapa, wala kisangi kaa hichi kikao, lakini hii hali ndio iliyofanya ikaruhusu leo ukaliwa hichi kikao. Kwa nashukuru kwanza kwa ujio huu uliokuja leo, twalipokea sana ile swala, lakini tutaomba mashirikiano yenu kama mlivyofanya na masuala msije mkatuacha mkono, kwa sababu hapa ndo kikao chake mamangu, kutwa ipo hapa na kelele zote huzimalizia hapa. Amani yote ikosa akiona hii hali ya hapa tena ndo utamsikia anza kunungunika. Akinungunika si kila mtu hapati faraja, kwa sababu ndo kama mnavyotuona mtakayofanya yote, lakini hili swala kwa kweli nzito. Watoto wetu, shughuli zetu, wote unaona hapo hapa shughuli zao ni hapa, hawana pa kwenda popote. Usione jumba zima hili, makazi ya watoto wao ni hapa.
Hawa mama walikuwa hapa kwa kweli hawali, na toka juzi ninakuja kukagua hali ni ngumu kweli, pamoja na chemba kwamba ni mbovu. Sisi kama shirika tunachukua jukumu hili la kuhakikishia kwamba kama kuna bomba yoyote ni mbovu tutabadilisha shirika, kama kuna chemba yoyote ambayo kwa ni mbovu tutatengeneza, kama kuna mifuniko yoyote ambayo imeharibika, sisi shirika hiyo ni jukumu letu, na wakati wote hiyo shughuli tutaifanya hapa Machomani. Lakini na zile kazi ambazo kwa zinahusu nyinyi tusiweze kuzikwepa jamani, tusaidianeni. Mzalendo wa kweli katika nchi ni yule ambaye kwa anajitolea kuisaidia serikali yake.
Ili hilo tatizo lisitokezee ni kwamba haya kuwepo, kwa sababu haya kama ingalikuwa.
Hivyo tumesema kama shirika la nyumba tuweze kupanga utaratibu wa mbinu shirikishi katika kufanya shughuli zetu za usafi wa mazingira katika maeneo yetu tunayoishi. The only way ambao kwa tunaweza tukafanikiwa, na kwa sababu tunaishi katika miundombinu, tunaishi katika majumba haya pamoja, basi ni mbinu hii shirikishi ambao kwa serikali inatakiwa ishirikiane na wananchi kukabiliana na changamoto ambazo kuwa zinawakabili katika maeneo yao. Kwa hivyo kwa sisi kama shirika la nyumba tumesema kwa hatua ya mwanzo tuanze na ile block namba 4, kwa sababu karibu ni wiki mbili nyuma hali ya machemba pamoja na makaro yamejaa, kitu ambacho kinaweza kikasababisha maradhi na kutia hasara serikali. Kwa hivyo tumesema kabla ya kufikia hapo au kabla ya kuitia hasara serikali pamoja na kuathirika wananchi, sisi kama shirika la nyumba tupange taratibu za kutoa taaluma ya kujua wajibu wa shirika juu ya majumba haya, lakini pia kujua wajibu ya wapangaji juu ya zile shughuli ambazo kuwa au huduma ambazo kuwa wanatakiwa au wenyewe wanazipata kutokana na miundombinu hii ambayo kwa serikali imeanzisha wakati inajengwa majumba haya.
Usipewe nyumba kwa kodi na wewe ukaikodisha. Sasa tuna taarifa kuna baadhi ya nyumba kwanza hazikaliwi, lakini kodi inalipwa. Lakini kuna taarifa kuna baadhi ya nyumba inakodishwa, lakini aliyekodi si anayekaa. Sasa kuanzia sasa sisi tunafanya uchunguzi kwa nyumba baada ya nyumba. Tutapita, kuna baadhi ya siku mkatuona pengine saa 2 usiku tuwaodisha nyumba, tutasalimia tu kujua nani ndani ya nyumba yumo, muhusika yumo. Kwa hiyo hili mtuie radhi, lengo letu si kubuguzi, ni kuangalia utaratibu, kwa sababu wapo wananchi wanaokodi nyumba kwa 50,000 lakini anaikodisha kwa 300,000. Sasa kwanza unachukua dhuluma si kwako. Serikali inakodisha kwa shilingi 50,000, wewe unamkodisha mtu mwingine 300,000. Maana yake huna shida ya nyumba, kazi yako ni kufanya dhuluma. Lakini pili, unatudhulumu sisi shirika. So fedha ile ilikuwa je serikalini unachukua wewe?